An intellectual. I have listened to you very carefully and you have spoken to our hearts. Na umetueleza vile sisi tuliopata baraka na nafasi ya uongozi tuhakikishe ya kwamba we don't serve ourselves, we serve those who God has given us to be shepherds over them. Na mimi kwa sababu pia mbali na kuwa mwanasiasa, mimi ni Mkristo na pia msomi kiasi. Siwezi kukufikia Father Pascal, lakini niko hapo chini kidogo. Na katika harakati hii yote tunafanya kama viongozi, tunakumbushwa na Father kwamba yale yote tunayofanya tusifanye kwa manufaa yetu kama viongozi. Hata wakati tunataka kubadilisha katiba, tusibadilishe katiba ipatikane vyeo na tugawane mamlaka na tugawane rasilimali kwa manufaa yetu kama viongozi, kwa sababu ni kinyume na mafundisho ya Biblia. Nakumbuka kitabu ya Isaya 10 na mstari wa kwanza inasema, ole wenu mnaotunga sheria zisizo na haki, watu mnaopitisha sheria za kugandamiza, mnaonyima maskini haki zao. Hapo neno la Mungu linasema, nyinyi mnaofanya kazi hiyo mtajificha wapi adhabu ya Mungu ikikuja? Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu hata wakati tunasukuma kubadilisha katiba, isiwe eti itufaidi sisi, tuwe na vyeo, tugawane mamlaka, tuongeze viti, tuweke mzigo kwa wananchi. Hapo itakuwa ni kinyume ya mafundisho ya Biblia. Father Pascal, wakati mnasikia tukisema bottom up, hiyo bottom up ni kwa sababu hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Ukisoma kitabu ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu maskini na fukara wakaketi meza moja na wafalme. Hakuna bottom up kuliko hiyo ambayo inasema tumtoe mtu mnyonge chini pale, wale mahasla, mama mboga, mtu ya bodaboda, mtu ya kiosk, mtu mdogo mkulima hapa wa korosho, wa mnazi, tumsaidie ili pia kuwe na nafasi za kazi kwa wale hawana kazi, wafanye biashara wale hawana biashara, katika hali ya kuwainua, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu.